Na katika Galilaya Declaration leo, kama vile ambavyo Martin Murunga amesema, sioni mwingine wa kuabudu isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Indeed, hatuna Mungu mwingine. Today we are decreeing and declaring ya kwamba hatuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu ambaye alipasua bahari, isipokuwa Mungu ambaye alitendea wana wa Israeli maajabu akawapigania vita, isipokuwa Mungu wa Eliya ambaye alijibu kwa moto. Hatuna mwingine wa kuabudu, hatuna mwingine ambaye tunaangalia. Wacha tumwabudu Jehova. Tuna decree and declare ya kwamba hatuna Mungu mwingine ila ni wewe. Hatuna mwingine wa kuabudu Jehova ila ni wewe Dadi. Hatuna mwingine ambaye anaweza katusamehe ila ni wewe. We declare hatuna mwingine ambaye anaweza kaponya magonjwa isipokuwa wewe Mungu. Tunasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye ni mwaminifu. Asubuhi ya leo na alfajiri hii na siku hii tunakiri kwa vinywa vyetu, hatuna Mungu mwingine, hatujaona Mungu mwingine, hatutaona Mungu mwingine ambaye ni mwaminifu, ambaye anatutoa katika mavumbi na kutuketisha na wafalme. Hatuna Mungu ambaye anatukumbatia wakati ambapo wengine wametuacha. Hakuna Mungu ambaye anaweza kaingia ndani katika maisha yetu aondoe uvundo, atutakase na atusafishe na arudi atukumbatie wakati wengine wanatuacha katika mataa. Hatuna Mungu mwingine wa kutuacha kwenye mataa. Hatuna Mungu mwingine kama wewe ambaye anakamilisha kile ambacho alianzisha. Hatuna Mungu mwingine. We do not have any other God apart from you. Mungu ambaye ulitengeneza njia katika bahari ya Shamu, Mungu ambaye uliinua Esther ukafanya Hamani aingie katika mtego ambao alikuwa amepangia Mordekai. Wewe ni Mungu ambaye ulipatia Daudi utukufu, amini ushindi. Wewe ni Mungu kama mtu wa nne ambaye uliingia katika moto, uliingia katika tundu la simba. We decree and declare ya kwamba hatuna Mungu mwingine kama wewe. Hivyo Bwana, andamana nasi, tenda maajabu katika maisha yetu, zungumza na nafsi zetu asubuhi ya leo, tenda miujiza katika mataifa, tuondolee na korona hii Bwana, tupatie na ushindi Jehova, maana hatuna mwingine ambaye ni kama wewe Mwenyezi Mungu. We worship you Lord and we magnify your name. Indeed, hatuna Mungu mwingine kama huyu. Endelea kumwabudu, endelea kushikilia neno lake katika jina takatifu la Yesu Kristo aliye hai. Amen.